Ni kweli
Ah, no, niongezee kitu.
Tumalizie basi na hili hapa. Juzi niliona Mange Kimambi alikupost ulipo appear kwenye video ya Ommy Dimpoz. Kuna vitu vingi sana vikiendelea, nikasema wow, kumbe Niffer sasa hivi imekuwa video vixen. Hebu tuambie kwanza.
No, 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 no.
Okay, poa. Tuongee, tuzungumzie kwanza hilo kwanza.
Okay, hiyo video I will make it clear. And actually nilikuwa sitaki kuongelea hicho kitu. Hiyo video nilirekodi 2020 mwezi kama wa 12 au mwezi wa kwanza 2020, yeah.
haiwezekani.
Na ni kipindi hicho nilikuwa na duka lipo Mwananyamala Koma Koma pale gorofani. So bro Ommy alinitafuta nimpelekee nguo, nikampelekea nguo, na baada ya hapo akasema, "Ah, naenda Zanzibar kushoot, do you think we can?" Nikamwambia siwezi. And actually kwa kipindi kile mimi kupewa milioni 2 huku nina kiduka changu kile kidogo na milioni 2 nina uwezo wa kukuwa na t-shirt zaidi ya 500 dukani. Nilishindwa kukataa kwa sababu kwa kipindi kile 2 million was a lot of money to me, and still nimepewa assurance ya kwenda kurudi, chakula na lala sehemu nzuri. I was like, okay, let me go and explore. And actually nilikuwa bado najitafuta, yani nilikuwa bado sijajua kwamba nikae huku au nikae huku au nikae huku. Yaani katika kitu ambacho namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuexperience maisha tofauti tofauti ili niweze kuchagua sasa mimi nataka kuwa kwenye maisha gani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimejipata. I'm a business woman, bro.
Kama ulipewa hiyo milioni 2 na kuna video vixen wenzako wanapewa milioni na unaendelea. Kwa nini umeona kama like hizo pesa za kwenye vixen ni ndogo sana ukaamua kukata?
Sio kama ni ndogo, sio kama ni ndogo, sio pesa ndogo.
Au kitu gani ambacho kimeona sio
Milioni 2 sio pesa ndogo, hata 500,000 sio pesa ndogo. Lakini haiendani na vision zangu. Mimi sitaki, yani maisha yangu, watoto wangu and everything, sitaki waje kuwa kwenye mkumbo huo wa video vixen.
dau lolote Niffer sasa hivi akubaliani na kuwa video vixen?
Yeah. Sifanyi. Labda huyo mtu sio nampenda vipi.
Oh.
Eh.
Kuna wakati labda ulijuta ile picha yako na mtoto wa Alikiba kwa sababu mama yake na Unju tuliona alikushambulia sana mtandaoni na baadaye akaja kuposti, of course imeisha, mliyamaliza. Baada ya kuona mama yake Kiba Junior na kushambulia, ulijuta pengine ukaribu wako na Alikiba na mtoto wake?
Sijawahi kujuta because I'm a good person. Sijawahi kujuta kwa sababu mimi sijawahi kuwa na nia mbaya katika maisha ya mtu. Everything I do, I do with a good heart. And actually, the law of universe ni kwamba if you want to receive something, give it. Unataka kupokea upendo kutoka kwa watu, toa upendo kwa watu. Na ule upendo unaotoa kwa watu usitegemee kuupata kwa watu hao hao unaotoa kwao. So wewe toa ili kuna siku na wewe kuna atakaye kuja kukupa upendo wakati ambao unahitaji upendo na hukutegemea kama huyo mtu ndo atakupa upendo. Unaelewa? So sijawahi kujutia chochote na sitokaa nijutie chochote kwenye maisha yangu kwa sababu everything ambacho nimepitia, everything that was meant to destroy me ndio imenifanya niwe na nguvu za kufika hapa nilipo leo. Vile ndo vimenishape mimi kuwa Niffer.
Okay. Umekuwa pia unapitia vita kubwa sana, watu wanasema mjini hapa kuna maduka mengi sana ya nguo. Kwa nini Niffer? Kila siku yeye amekwenda China kuchukua mizigo, amefanya nini? Leo pia umefungua duka jipya ambalo ni la kisasa. Vitu ni vingi vya gharama humu ndani. Watu wanaamini pengine labda kuna mtu nyuma ambaye ana sponsor.
There's nobody. Yeah.
Ikoje hilo?
There's nobody, there's nobody. Actually, kuna kitu ambacho nataka niwaambie watu. Kuna watu hapa Dar wanafungua maduka kwa sababu wanataka na wao waonekane wana biashara. Unanielewa? Alafu kuna sisi ambao tunafungua maduka kwa sababu I want to do business. Unaelewa? I have vision with the thing that I'm doing. Niffer Outfit Store sioni hapa. This is very small. Yaani hata kwa 100% nikija kusema kwa vision ambazo ninazo, hii ni 0.5. Yaani bado sijafika pale ninapotaka kufika kabisa. Actually kuna mtu akiona labda nimefungua hivi anaweza akahisi sasa nitapumzika, but still bado, because whatever that I'm doing, I'm doing it with vision. Sasa hivi naangalia hii, nikiangalia hii, niliplan ili duka kulifungua baada ya kama mwaka na nusu katika huu mwaka, yani nilijua next year labda au ndo nitafungua, but because of the hard work ambayo niliweka na consistency kwenye kazi, ndo unaona nimelifungua sasa hivi. So kwa nini Niffer na kwa nini Niffer Outfit, kwa nini Niffer China, kwa nini Niffer South Africa? It's because sichoki na nakipenda kile ninachokifanya. I want my people to be proud. Wateja wangu wakivaa nguo wajisikie kwamba kweli nimevaa hii nguo kutoka kwa Niffer. That's the reason, na ndio huo ndio utofauti wangu mimi na watu wengine. Sifanyi biashara ili nionekane nafanya biashara, kumbe kuna kingine ninachokifanya. I'm doing business because I want to do business, and if possible watoto watakaotoka kwenye tumbo langu, I wish wawe wafanya biashara out of everything.
Wakati Paula anafungua duka lake pale, tulimuuliza ametumia gharama kiasi gani, akasema milioni 500.
Yeah.
Wewe ili duka lako jipya, hebu tuambie umeweka fedha kiasi gani hapo?
Nimeweka hela ya kutosha, ndio maana unaona mzigo umejaa na duka ni zuri.
How much cost?
I cannot.
Kama milioni ngapi?
Kuna watu wananiangalia wanatamani kufika mbali. Nikianza kutaja hapa bei, unakuwa unamkatisha mtu tamaa, anaona kama hey, kumbe mpaka milioni 60. Kwa hiyo anaona kama hapana. Ila kuna watu ambao ni wadadisi, wanatakaga kujua vitu. Anaweza tu akaangalia tu hapa counter, akamtafuta mtu wa bango akamwambia mtengenezee kama hii, atapata cost, akaulizia mabo, akaulizia vioo, akaulizia na hizo panel. Anaweza akaenda, yani kwa mtu ambaye anataka ule utafiti kabisa, anaweza akaenda dukani akaulizia akapata bei. Ila mimi kama mimi kutaja siwezi, but it's enough money.
Sawa.
Yeah.
Ulianzisha biashara ya maduvet na ilienda viral sana, lakini pia tukaona kuna moja ya msanii ambaye akitokea Bongo Movie naye akawa anafanya biashara kama ya kwako ya duvet. Ikaleta maneno mengi sana. Kwako ulichukuliaje?
To me it's very normal. That's why we have Nike, we have Adidas, si ndio? And they're all selling sportswear. May the best marketing influencer win. Because at the end of the day, hata kama mimi ningekuwa hapa nauza duvet, pale anauza duvet, kule anauza duvet, kila mtu anauza kwa malengo yake binafsi. You are doing business for yourself. Ndio hicho nachosema. Ukifanya biashara because you are competing with someone, utaonekana kama by any means utaonekana kuna mtu unashindana naye. Ila ukifanya biashara because you are doing you, it's going to work. So, yeah.
Sawa, Niffer, kuna wakati ulionekana wakati Young Africans wanarejea kutoka Algeria nafikiri ulionekana na Djigui Diarra Airport. After pale kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yaliendelea, and then ulipata nafasi ya kuonana naye Ikulu. Diarra kwa tunaomfahamu ni mtu wa fashion pia. Ushawahi kukaa naye pengine kufikiria kufanya naye business?
Hapana, napenda tu kumuona uwanjani. Hivi personal sipendi.
Kwenye biashara yako Niffer, umekuwa ni kama unakutana na matukio sana ya uchawi uchawi.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya fans wako vile ambavyo unakuwa una post Instagram ni kama hawaamini, yani wanaona kama ni drama fulani zinakuwa zinatengenezwa. Huu uchawi unaokutana nao kweli upo?
You don't really have to mess with that kind of things, kwa sababu when you mess with such kind of things unakuwa unazi-invite zaidi. Lakini inapotokea kwamba vinakuwa vinatokea mara kwa mara, you have to let these people know kwamba jamani, we are experiencing this kind of thing and whoever is doing it, you have to stop. Kwenye hii dunia kuna wakati unaweza ukawa ni mtu unayeogopesha lakini hujui kama unaogopesha until baadhi ya vitu vikianza kukutokea. So wale pia ambao unawaogopesha wanapojaribu kukuogopesha, inabidi uwaambie kwamba najua mnajaribu kuniogopesha, ila mnatakiwa mjue ninaye Mungu asiyelala juu yangu. That's why mnayoyafanya yalitakiwa yasionekane, ila kwa macho ya roho na nyama nayaona. Yeah.
Niffer, ni msichana ambaye unapambana na kubwa zaidi ni msichana mdogo ambaye unapambana. Kumekuwa kuna vita vingi sana, si tu kwa nani, mpaka kwa wafanyabiashara wengine ambao aidha umewakuta au mmekutana.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na hivi vita, yani kama mtu, yani kutengwa fulani, yani mtu kuna vitu vinatengenezwa tengenezwa kwenye hiyo. Wewe na ukiwa ni mpambanaji, ukiwa ni msichana mdogo ambao unahitaji sana support ya watu ambao wanakuzunguka, kwenye hii wewe alijakukwamisha kwa namna moja au nyingine?
Mimi support kubwa ambayo nahitaji ni kutoka kwa wateja wangu. Umeona? Na ndio maana hata nikipata nafasi ya kuweka kichwa changu kwenye mswala, I always pray for my customers. Kuhusu swala la kutengwa na wafanyabiashara wengine, sijui kama lipo, but in case lipo, nadhani linahitajika pia. Because you cannot get along with everybody. You are not God. Hata Mungu mwenyewe kuna wakati huwa anapingwa. Ndio maana kuna hawa wapagani, hawa watu ambao they don't believe in God. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna watu ambao they want to step aside from my life, actually I'll be very thankful. Kwa sababu mimi pia sio mwepesi sana wa kukaa kuwa entertain watu wengi. I don't need that. Nadhani ukiwa na watu wachache ambao wanakuambia ukweli pale unapohitajika kuambiwa ukweli, hicho ndio kitu muhimu. The rest is just background noise. Yeah. Thank you. Karibuni. You can take the after shots.